Mwanzo ndio mambo mazuri kama haya yanayoendelea, lakini nilikuwa naomba tu nikujulishe, Meya, naomba usiondoke. Nilikuwa naomba Meya, naomba unisikilize. Nilikuwa naomba nikujulishe kwamba fedha nyingi zinazoletwa kwenye halmashauri zetu, waheshimiwa madiwani ndio wasimamizi na wanaopokea hizo fedha, na kupokea fedha ni jambo lingine, lakini katika kuzisimamia na kutoka matokeo mazuri kama haya ni madiwani wale wale. Sasa ningeweza kusema kwamba labda madiwani wote wazungumze, lakini nimekuwa nikiwashukuru sana kwa sababu matokeo yanakuwa ni makubwa. Nilikuwa naomba meya aweze kusema tu neno, kwa sababu tumetoka kwenye shule nzuri pale, umeangalia madarasa yale mazuri kwa Dr. Samia. Hatukuweza kupata nafasi kwa sababu yeye ndiye anawaongoza wale madiwani hasa kwenye manispaa yetu hii. Aweze kuzungumza neno lolote ili tuweze kuendelea na ile ulioombwa kukagua.
CCM oye! Mheshimiwa Zuberi Maulidi oye! Miaka 47 ya CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kipekee kabisa kwa niaba ya wananchi wa manispaa Singida tunakukaribisha sana sana katika mkoa wetu, hususan halmashauri ya manispaa ya Singida hapo ulipo. Singida ni nzuri, hali ya hewa kama unavyoiona, kuna vyakula vya asili. Nafikiri mama utarudi kilo zimeongezeka ukiwa Singida. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kama halmashauri tumepokea fedha nyingi sana. Kwa mwaka uliopita tumepokea karibu bilioni 8 za miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu. Tumejenga shule mpya mbili kama zile ambavyo umeona ziko full na madarasa ya awali na samani zake, lakini tumejenga madarasa ya kutosha ya msingi na sekondari, lakini tumejenga zahanati kama 5 na vituo vya afya viwili. Lakini kuunga juhudi hizo, na sisi halmashauri tumetenga mapato ya ndani, na moja ya shughuli tulizofanya ni kujenga kituo hiki cha afya kwa mapato ya ndani kwa thamani. Lakini tuna machinjio yetu kwa katikati ya mji, tukaona sio sahihi na afya ya wananchi. Kwa pia kwa kutumia mapato ya ndani tumejenga machinjio mpya nje ya mji. Ukitoka kwenda Dodoma, basi maeneo hayo baada ya kile kipori utakutana na machinjio mpya nzuri ya kisasa, lakini ambayo imetengwa mbali na makazi ya watu. Lakini pia tumepata hela za kujenga jengo la utawala, ofisi tulizonazo ni chakavu, na sasa tunakwenda kutekeleza mradi wa taktiki ambapo tutajenga soko kubwa la kisasa la vitunguu. Sisi ni wakulima wazuri wa vitunguu, tena kitunguu bora ambacho kinakwenda Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Mauritius na nchi zingine, lakini pia watu wa ndani na Zanzibar vinakuja mheshimiwa. Kwa tutajenga soko zuri la kisasa, lakini barabara kilomita 7 za lami. Kwa hiyo utaona namna gani mji wetu sasa unakwenda kufunguka na kupendeza zaidi, tukiwa na taa za barabarani vile vile. Na bado hivi tunavyoongea, juzi tumepokea bilioni 1.3 kutoka serikali kuu, ambapo tutajenga madarasa ya shule za misingi na matundu kibao ya vyoo vya wanafunzi. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali. Kwa kweli tunakuomba, kwa sababu wewe ni mjumbe wa kamati kuu, na Singida tumeridhika, Singida tumeona kazi zake. Singida sisi sasa tunapaswa kumrudishia yeye shukurani. Na kama anavyosema mkuu wetu wa mkoa, shukrani zetu tumezigawa kwenye installment mbili. Ya kwanza 24, mtaona mitaa, vijiji na vitongoji vyote vitabaki CCM. Lakini 25 mama yetu atapata Singida, na una bahati kupangwa mkoa wa CCM. Nenda kifua mbele, jua wewe utaongoza kwa kura kwa mkoa unaolea, mama atapata kura za kutosha, wabunge wetu kwa sababu ndo wanamsaidia watapata kura za kutosha, na naamini madiwani ambao ndo wachapakazi wakubwa nao watapata kura za kutosha, kuongoza kwa kura nyingi sana.